Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na semaji la Walima Zabibu Moses. Yuko hapa kwa ajili ya mchezo wao wa siku ya Jumapili ambapo watakwenda kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Betha, nyuma ya kamera ipo hapo Amani Ndimbo. Semaji, karibu Dar es Salaam.
Naam. Ah, asante sana.
Uko vizuri?
Kama unavyoniona niko vizuri.
Hizi t-shirt ndo mpaka leo semaji?
Unataka?
Eh?
Unataka?
Kwani ziko nyingi?
Kama zote.
Kama zote.
Eh, kama zote.
Ushindi bado unaendelea mpaka leo?
Yaani bado mpaka ije itokee Yanga atufunge tena.
Kwani si mechi ishaisha semaji?
Taacha kuvaa. Ah, mpaka Yanga akija kutufunga tena tutavua, lakini saizi bado mpaka msimu unaanza tuko nazo.
Manake mpaka mnamaliza msimu mko nazo.
Yaani mpaka tukutane tena abahatishe kutufunga tena. Eh.
Lakini unasema nyinyi ndo mlibahatisha, sio wao.
Unaweza ukabahatisha goli tatu. Yaani kama ni rahisi kubahatisha goli tatu, ukifika nyumbani jioni mwambie shemeji abahatishe goli tatu.
Goli tatu.
Eh, ndio utajua.
Lakini kwa nini mmeonekana mmefurahi sana, mmefanya paredi, lakini pia mmeonekana kufurahi sana ni kwa sababu tu ilijengeka ile picha kwamba Dodoma hawezi kupata matokeo kwa Yanga?
Hapana. Kwanza sisi kwetu ilikuwa toka tumepanda msimu, toka tumepanda ligi hatujawahi kupata matokeo ya alama tatu kutoka kwa Simba au Yanga. Kwa hiyo kupata yale matokeo kwetu sisi ilikuwa ni privilege kubwa sana. Na hata ukiangalia baada ya yale matokeo tumesogea fan base engagement, endorsement, confidence kwa wachezaji unajua imeongezeka. Lakini pia kwa mfano mimi personal, yani ukiacha mafanikio ya timu, mimi personal ndani ya siku mbili, yani tarehe 13 ambapo tulicheza mchezo na tarehe 14, niliongeza almost zaidi ya followers 4,000 Instagram ndani ya siku mbili, na wanaendelea kuongezeka.
Ya timu kwenye Instagram. Mbili.
Kwenye page pia ya team the same. Ukienda kuangalia hata kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa mfano kama Waziri Junior Shentembo, mfungaji wa goli la ushindi, umeshanielewa vizuri.
Mfungaji wa bao la tatu.
Before that hakukuwa na story kuhusiana na Waziri Junior, tuseme tu ukweli, kwa sababu nadhani ule ulikuwa ni mchezo kama sio watatu basi wanne toka msimu huu umeanza, lakini amecheza dhidi ya Coastal Union alipata goli, ameingia mechi ya Yanga akapata goli. Kwa ni hata ukiangalia sasa hivi kila anakopita, jana tumeshuka kwenye SGR pale, kila mtu anataka kupiga picha na Waziri Junior.